So unaishi mjini au kijijini? Kama unaishi mjini, jifunze kuzingatia taratibu za kuishi mjini. Ukiishi mjini ujue lazima ufuate taratibu za kuishi mjini. Usiishi kiholela holela. Hata kama umetoka mkoani, umekuja mjini, basi anza kujifunza taratibu za kuishi mjini ni zipi. Na hizi taratibu zimeandikwa, zipo tu everywhere. Utakuta maelekezo kwamba labda usipite huku, alafu unapita, inakuwaje sasa? Taratibu mojawapo ya kuishi mjini, zingatia sheria za usalama barabarani. Hiyo ni taratibu mojawapo ya kuishi mjini. Sasa kama wewe unaishi mjini alafu hauzingatii taratibu za usalama barabarani, unahatarisha na watu wengine. Taa zimekuzuia, wewe unapita. Bodaboda mpo. Wewe mwenda kwa miguu, taa pia unatakiwa upite huko barabarani kwa kuzingatia zile taa za barabarani. Unaona kabisa imeshawaka taa ya kijani kuruhusu gari zipite. Wewe mwenda kwa miguu na wewe ndo unaingia hapo. Ukigongwa utasemaje? Zingatia taratibu za kuishi mjini. Haya, bado kuna alama za barabarani. Hizi taratibu za usalama barabarani hazijawekwa tu kwa ajili ya wanaoendesha magari, ni kwa watu wote wanaotumia barabara, ikiwemo waenda kwa miguu, waendesha baskeli, waendesha maguta, waendesha toyo, waendesha pikipiki na waendesha magari. Wote tunatawaliwa na hizi taratibu za kutumia barabara. Zimewekwa alama, kuna vivuko vya waenda kwa miguu, vivuko vya pikipiki, lakini kuna barabara nyingine zimetengenezwa vizuri, zimeweka kabisa sehemu ya waenda kwa miguu, sehemu ya waendesha baskeli. Sasa unavoendaenda tu ovyo ovyo unasababisha hatari. Kama taa zimeruhusu mwenda kwa miguu, wewe mwenye gari simama kwenye kivuko cha waenda kwa miguu, wewe unaendesha gari simama ili watu wapite kwa uhuru. Sasa watu tunaendaenda tu, yani kama vile hatuishi mjini. Hapana, tuzingatie taratibu za usalama barabarani, kwa sababu hizo ni taratibu mojawapo zinazoongoza maisha ya mjini. Unajua mjini hapa tumekutana watu mbalimbali. Kila mtu ana tabia zake, ana kule alikozoea kuishi. Lakini unapofika mjini kuna taratibu ndizo zinazotuongoza ili tuishi vizuri. Sasa wewe mtu mmoja ukiamua kuvunja hiyo taratibu, manake unaharibu mfumo mzima wa kuishi mjini. So my dears, tuzingatie taratibu za usalama barabarani. Zingatia alama zote za barabarani, zingatia taa za barabarani, lakini zingatia pia wakati mwingine zile taa zinasaidiwa na matrafiki, wanakuwepo pale kutoa msaada sasa wa kufanya utembeaji wa katika hizi njia uwe mzuri.